The mic, MC Paroko.
Naitwa Makoe Steven Kuria, ni afisa uhusiano na ujirani mwema Pori la Akiba la Muhesi. Kwa leo tuko katika tamasha hili la Valentine. Sisi kama TAWA Pori la Akiba la Muhesi tunafurahia sana kwa sababu limetukusanyisha na wananchi wengi kwa wakati mmoja. Tumeweza kuzungumza na wananchi na kuwafundisha mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya uhifadhi wa wanyamapori. Lakini pia tumeweza kuwakumbusha kuchukua changamoto dhidi ya wanyamapori wakali na waharibifu, hasa kipindi hiki ambacho mazao yanaenda kukomaa. Kumekuwa na changamoto ya wanyama kuvamia mashamba na wananchi wamekuwa wakifanya wakati mwingine shughuli za kuwafukuza. Kwa hiyo siku ya leo tumeitumia vizuri kwa kukutana na watu, lakini sana sana kuwakumbusha nini kinapaswa wao wafanye, wazingatie ili waendelee kuwa salama wanapotekeleza jukumu zima la kupambana na wanyamapori wakali na waharibifu. Kwa hiyo kwa leo tunamshukuru sana MC Paroko kwa kuandaa hili tamasha. Tumefurahi, tumekutana na wananchi na jioni tunategemea tutakutana na wananchi wengi zaidi ambao tutapata nafasi ya kuendelea kuzungumza na kuwakumbusha mambo mengi yanayohusu masuala ya uhifadhi, ikiwa ni pamoja na faida wanazozipata kutoka katika Pori la Akiba la Muhesi. Asanteni.
Tunawashukuru watu wa wanyamapori kutuletea bonanza kama hili hapa. Tumejifunza mengi kupitia wao, tulikuwa tujui jinsi ya kuishi na wanyamapori, ilikuwa ni changamoto inatusumbua, lakini leo hii kwa kupitia elimu hiyo tunaweza kuishi na tembo bila madhara aina yoyote.
Mimi kwa majina ninaitwa Salome Chungu, ni afisa wa wanyamapori, natokea pori la akiba Muhesi. Sisi ni TAWA. Watu mmezoea kusikia TAWA, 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 TAWA. TAWA ni wakina nani? Hii ni mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori Tanzania. Serikali imetupa jukumu la kuhifadhi na kulinda wanyamapori kote Tanzania, wanyama wote ambao wako nje ya hifadhi za taifa na nje ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo wanyama wote wanaobaki kuanzia mapori ya akiba na maeneo mengine yote, sisi TAWA ndiyo tunasimamia. Kwa hiyo katika mkoa wa Singida, wilaya ya Manyoni na halmashauri ya Itigi tuna pori la akiba Muhesi. Sasa sisi pori la akiba Muhesi tunafanya nini? Aliyetangulia ameelezea sana jinsi gani tunashirikiana na wananchi katika kudhibiti wanyama wakali na waharibifu. Lakini pia tuna kazi moja kubwa sana ambayo ni kulinda na kuhifadhi wanyamapori. Katika hili huwa tunafanya doria ndani na nje ya pori letu. Kwa hiyo niseme tu, majirani zetu, wananchi wenzetu, tunawapenda sana, na leo ni siku ya kupendana. Kama mtu amekuja na mpenzi wake anaweza kumkumbatia, lakini pia naomba tupungiane mikono kuonyesha kwamba tunapendana. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, nilikuwa nataka niseme tu, sisi pori la akiba Muhesi tunawapenda sana, na nachukua nafasi hii kuwaasa tusifanye shughuli za ujangili, kwa sababu shughuli hii ina madhara makubwa. Utakapokuwa umekamatwa, wewe mwenyewe utapata matatizo, lakini hata familia yako utakuwa umeingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo tunawapenda, msijiingize kwenye ujangili. Hiyo ni kazi ya kwanza tunafanya, kulinda na kuhifadhi wanyamapori katika maeneo yetu ndani na nje ya pori la akiba Muhesi, nikimaanisha halmashauri ya wilaya ya Itigi. Kazi nyingine tunayofanya ni kudhibiti wanyama wakali na waharibifu. Amekwisha elezea kwa kina kwamba tunafanyaje hizo shughuli. Tuna wanyama ambao wameainishwa kwamba hawa ni wanyama wakali na waharibifu, imeonekana ni sehemu nyingi wanasumbua, lakini pia kwa akili zetu za kibinadamu hatuwezi tukashindana nazo. Sisi ni wataalamu, hatupambani nao, ila tunaangalia mbinu za kudhibiti na kujihami, na ndivyo hivyo hivyo tunafundisha wananchi wanaokaa pembezoni ya pori la akiba Muhesi. Lakini pia tuna shughuli nyingine ambayo tunaifanya ni kutoa elimu kwa jamii, na huyu tuliyekuwa naye yeye ndio anashughulika na hicho kitengo cha kutoa elimu kwa jamii. Ni sambamba inaenda na ile ya kudhibiti wanyama wakali na waharibifu. Kwa hiyo anapopita kutoa elimu kwa kushirikiana na wadau wengine na taasisi nyingine, kwa mfano misitu, Tunakuwa tunafundisha watu mbinu mbalimbali, hata zile ambazo unaweza ukajikwamua kiuchumi. Mathalani labda kutengeneza mizinga ya nyuki, jinsi gani unaweza ukafanya shughuli nyingine ambayo haikingani na uhifadhi wa wanyamapori tukaleta migongano. Hiyo ni shughuli ya tatu. Lakini pia sisi kama pori la akiba Muhesi na mapori mengine huwa tunafanya uwindaji wa kitalii. Uwindaji huu huwa tunakuwa tuna wageni wa kutoka nje, lakini hata Mtanzania akiweza, gharama zake ziko juu, lakini Mtanzania akiweza anaruhusiwa kuja kwenye kuwinda ndani ya mapori ya akiba, mojawapo ikiwa ni pori la akiba Muhesi. Lakini kwa sasa tayari pori letu lina mwekezaji. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa anajipanga kuja, asubiri labda huyo mwingine akimaliza muda wake, unatoka muda wa kuomba, ukikidhi vigezo, basi unaweza ukaja kuwinda. Kwa hiyo yule mwekezaji yeye ndo analimiliki lile, analeta wageni na wengi wanakuwa ni wageni wa nje, na wakija kuwinda kuna faida ambayo inatokana na uwindaji. Kuna pesa ambayo yeye kama mwekezaji anatakiwa achangie kwenye vijiji vinavyozunguka pori, lakini pia mapato yanayopatikana kutokana na uwindaji huu wa kitalii, 25% huwa tunarudisha tena kwenye halmashauri ili kuweza tena kuchangia maendeleo ya wananchi katika maeneo hayo. Muhesi safi, mmenielewa? Kwa hiyo tu narudia tena jamani, tushirikiane. Anapopita kutoa elimu, ina maana kwamba ataeleza faida za uhifadhi wa wanyamapori. Tunachokitaka kwako ni kwamba uweze kushirikiana na sisi katika uhifadhi. Uweze ukashiriki bila kujua faida ya hicho kitu ni nini, na ndio maana tunatoa elimu kuwaambia faida za uhifadhi wa wanyamapori. Mojawapo ni hilo gawio la pesa ambayo tunapata kwa ajili ya kuchangia maendeleo. Mimi sina mengi sana, nilikuwa tu nataka niongelee hilo. Asante sana.
On the mic, MC Paroko.
Naitwa Simon Sirilo, ni makamu mwenyekiti wa maandalizi ya uratibu wa zoezi hili la MC Paroko Events, kwa maana ya kwamba siku ya wapendanao ambayo inafanyika season 1 kwa hapa Itigi. Kiukweli tulianza mashindano toka jana na leo, kwa maana ya kwamba tumekuwa na timu nne ambazo zilikuwa zinashindana ili kupata mabingwa. Jana zilicheza timu mbili na leo zimecheza timu mbili, lakini tumefanikiwa kupata mshindi wa kwanza hadi wa nne. Na leo tumepata mshindi wa kwanza ambaye ni timu ya bodaboda hapa Itigi. Kiukweli tumepata mambo mengi ya kujifunza. Kwanza tumepata vijana wengi ambao wameshiriki, na hii imeonyesha kwamba ni jinsi gani sasa hii ni siku ya wapendanao. Upendo ambao vijana wameuonyesha katika michezo hii pamoja na bonanza hili linatupa picha kwamba vijana wanatakiwa waishi katika misingi ya kuimarisha afya zao, ili wanapoimarisha afya zao basi itawasaidia kuzalisha uchumi katika jamii ya watu wa Itigi. Lakini pia jambo la kipekee ni washukuru wadau wote. Kwanza tunawapongeza na kuwashukuru sana TAWA, mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori kutoka shirika pori la akiba la Muhesi kwa kufadhili mashindano haya kama mdau mkuu, ambapo sasa tunaweza kupata zawadi kwa hao washindi ambao wamepata. Lakini pia TAWA wamefanikiwa kutoa elimu juu ya wanyamapori, ni kwa namna gani watu wa Itigi wanaweza wakaishi na wanyamapori, namna ya kuepuka na namna ya kuishi kwa ujumla, ili kesho na kesho kutwa wasije wakadhuru maisha yao. Lakini zaidi ya yote tulikuwa na NMB jana, tuko na mdau kwa maana ya kwamba Top Speed. Hao wote ni wadau ambao wanawezesha mabonanza haya ili vijana waweze kujiimarisha katika afya zao. Tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana katika mabonanza mbalimbali kwa vijana ili kwa pamoja tuweze kuibua vipaji. Lakini la mwisho, tuwakaribisheni watu wote baadaye kwenye usiku wa Valentine, ambapo sikukuu yetu au sherehe yetu itafanyika kwenye ukumbi wa Pendameri. Watu watakuja na watakuja kushiriki na kuona ni kwa namna gani tunatakiwa tupendane, ama kwa namna gani watu wanatakiwa waishi kwa upendo, ili kwa pamoja tuwe na Itigi yetu na mkoa wetu wa watu ambao wanapendana.
Yes, hello Tanzania, kama kawaida, kama ilivyo ada, Leo tena tumeweza kumtembelea mjasiriamali mwingine tukiwa katika harakati za kuadhimisha siku ya wapendanao, kwa maana ya Valentine, na kuzingatia leo ndo Valentine yenyewe, na mimi ndo Mr Valentine. Nimeweza kufika dukani kwa Carl Cake Sweet Cake and Gifts ambao wanapatikana katika mji wa Itigi. Ni wabobevu katika mambo mbalimbali haswa ya uandaaji wa keki ambazo zinakuwa tayari. Unapohitaji keki hauhitaji kupress order, maana unafika dukani kwao na unapata keki nzuri kama ambavyo unaziona. Lakini pia ni waandaaji wazuri wa zawadi mbalimbali, zawadi za girlfriend, kuna zawadi hii hapa ya girlfriend, lakini pia kuna zawadi nyingine kwa ajili ya mtoto wa kike, kuna zawadi za mtoto wa kiume, kuna zawadi za wababa, zawadi za wamama, kuna rafiki yako, mpenzi, ndugu, jamaa, rafiki, unakuja hapa unaweza kujipatia zawadi. Lakini pia ni wapambaji wazuri wa magari kwenye sherehe mbalimbali. Unahitaji gari lako lipendeze, harusi yenu ifane, unawatafuta wao, wanakuja kufanya kazi nzuri kabisa. Lakini cha zaidi ni kwamba wanaandaa maua yale ambayo ni original kabisa, wao wanakuandalia na moja kwa moja utaenda kumkabidhi ambaye unampenda. Lakini zaidi ya yote wana vitu mbalimbali, kuna cupcakes kama unavyoona. Yes, wana cupcakes. Hiki ni kiandalio tu, lakini ukipress order unaenda kupata moja kwa moja. Lakini wana mikoba pia kwa ajili ya kina mama. Kuna gift kama unavyoona. Mimi hapa nishajigiftisha mwenyewe, haihitajiki kuja kuomba hapa. Kwa hiyo ukihitaji gift nzuri unazipata kwao. Kuna perfume, kuna saa, wana vitu vingi vizuri ambavyo wao wameshaviandaa kwa ajili yako. Lakini kama unavyoona pia kuna gift mbalimbali. Hii si inahitaji. Ngoja tuone, ngoja tuone. Hii naona ni box kabisa lenye zawadi mbalimbali. Na kama ilivyo ada, ngoja nichukue hiyo. Yes. Bwana hiyo. Bwana hiyo. Bonge la zawadi kama unavyoona, hivi vitu havitoki mbali, vinapatikana hapa hapa. Kwa hiyo fika, unaweza ukatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii kwa maana ya Instagram, lakini pia TikTok, unawapata moja kwa moja, una place order yao. Na order yako kwao na watadeliver huduma nzuri kabisa. Lakini cha zaidi ni kwamba ukifika hapa huduma zinapatikana papo kwa papo, lakini ukihitaji pia huduma kwa oda nayo pia inapatikana. Yes, hello Valentine.
Singida na Tanzania nzima sasa tumekufikia kikamilifu bila nukta ya shaka. Sasa Itigi TV inatoa nafasi za kutangaza biashara yako ili usikike kwa ukubwa unaostahili. Kupitia vipindi vyetu na mitandao yetu ya kijamii, matangazo yote ya video, audio na picha tutayapeleka hewani kwa bei nafuu kabisa. Kwa mawasiliano ya haraka na uhakika, tupigie kupitia namba zifuatazo: 0612722481 au 0699142788 au fika ofisini kwetu Itigi Majengo, karibu na stendi ya zamani. Hakuna kupata kigugumizi tena, ni Itigi TV pekee kwenye ubora wa kidigitali. Tunasema hivi:
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.